Asante, karibu kwenye banda la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye maadhimisho haya ya Mei Mosi hapa mkoani Katavi. Kwa majina mimi naitwa Sergeant Musa Msagati wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tutashiriki maadhimisho haya kwa kuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo tuko navyo hapa. Kwa leo tutaonyesha kuna kifaa hiki ambacho kifaa hiki tunakiita breathing apparatus. Ni kifaa maalum kinachomwonyesha mzimamoto kupumua anapokuwa kwenye sehemu tatanishi ambao ni sehemu kama vile hakupatikani hewa ya oxygen. Kwa hiyo tuna connect kifaa hiki ambacho kina cylinder back plate pamoja na face mask ambayo kifaa hiki kinakuwa kimekamilika. Tuna chemical suit ambayo hii chemical suit inamwezesha mzimamoto kuingia sehemu ambayo anaweza akapata sumu kupitia ngozi. Kwa hiyo anavaa chemical suit hii ili kuweza kuingia katika sehemu hiyo. Lakini tunayo nguo hii. Nguo hii tunaiita fire suit. Ina koti, ina suruali yake pamoja na gloves hizi. Inajumuisha pamoja na helmet yake na buti zake. Mzima moto anapovaa vifaa hivi anakuwa amekamilika kwa ajili ya kuingia kwenye moto, na vifaa hivi haviungui wala havishiki moto kwa haraka. Tukisogea upande wa pili huku tuna kifaa hiki hapa ambao kifaa hiki tunakiita harness. Hii hapa tunaita ni harness. Hii anavaa mzima moto pindi anapokuwa anapanda au kushuka kwenye mashimo marefu kwa ajili ya kwenda kufanya maokozi. Tuna hii kitu tunaita foam making branch hii hapa. Hii foam hii making branch inatumika kwenye mioto ya mafuta. Unapounganisha hozi kwenye gari, hii inakaa mbele kabisa kule ambao ni nozo, ambayo yenyewe inachanganya madawa pamoja na maji, inatoa povu ili kuweza kufunika kwenye moto ili oxygen isifike kwenye moto na moto huo utakuwa umezimika kwa kutumia kifaa hiki. Kwa upande huu hapa tuna kifaa hiki hapa ambao hii ni life jacket. Life jacket hii inatumika kwenye maji ili mzimamoto aweze kuelea au unapomvalisha majeruhi aweze kuelea kwenye maji asizame na kupata madhara. Basi karibu tena uweze kuona kuna kifaa muhimu hiki hapa. Tuna hiki kitu hapa. Hii ni boya kwa ajili ya kuelea kwenye maji. Kwa hiyo tunapokuta majeruhi kwenye maji tunaweza tukawatupia hii wakashikilia hata watatu wanne waweze kujisaidia wenyewe kujiokoa. Kwa hiyo hii inaelea kwenye maji hata wanaposhikilia watu zaidi ya mmoja. Basi nikushukuru kwa muda huu. Tuna vifaa vingine hapa, tutaendelea kuelekezana mdogo mdogo kwa ajili tu ya wananchi wanakopita kujua shughuli za zimamoto na mambo mengine ambayo watakuwa wanauliza maswali mbalimbali. Nikushukuru sana. Basi kwa tunaweza tukaendelea na swala moja kwenye wiki hii kuanzia ile tarehe 1 na kuendelea mpaka itakapofikia tarehe 4. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 huwa tunaadhimisha siku ya mzimamoto duniani. Kwa hiyo kwa kupitia banda hili na yenyewe tunaeleza wananchi, lakini na kuitangaza siku hiyo ambayo inawatambulisha mashujaa waliopoteza maisha kwenye matukio mbalimbali, lakini pia tunawaelimisha jamii umuhimu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na namna wanapopambana na vitu mbalimbali kwenye majanga. Nakushukuru sana.
Kwa majina naitwa Fire Constable Catherine Sambagi, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo tupo kimkoa tunaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani na tuko na banda letu hapa kama wazimamoto kwa ajili ya kuonyesha vifaa mbalimbali, matumizi yake, jinsi gani ya kuvitumia na jinsi gani ya kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Nianze na kuwaasa wananchi au kuwajuza wananchi majukumu yetu sisi kama askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwanza kabisa tunazima moto, lakini pili tunafanya maokozi, na maokozi haya yamegawanyika katika mazingira mbalimbali. Tunafanya maokozi kwenye ajali zote za barabarani, tunafanya maokozi kwenye ajali ya mtoto au mtu yoyote kadumkia kwenye kisima au shimo la choo. Tunafanya maokozi kwa wenzetu wanaofanya kazi migodini, wachimbaji, pindi wakipata shida, wakipata hitilafu kwenye machimbo yao, basi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunahusika kwenye kwenda kuwasaidia. Tunafanya maokozi pia kwa wenzetu wanaokuwa wamekumbwa na janga la mafuriko, iwe makazi ya watu, eneo la biashara, eneo la mikusanyiko au eneo la barabara. Tunafanya maokozi pia kwa wenzetu wanaokuwa wamekumbwa na athari za tetemeko la ardhi. Mbali na hapo, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwa wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wakubwa.
Na lengo kuu la ukaguzi ni kuwapa elimu wahusika au wafanyabiashara wajue ni tahadhari gani wanaweza kuchukua au ni vitu gani wanaweza wakavifanya pindi wanapokumbana na majanga ya moto. Cha mwisho kabisa tunatoa elimu kwa umma. Elimu hii tunaitoa katika mazingira mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Ikiwa leo tuko na banda hapa, basi watu wote watakaohudhuria kwenye banda hili watapata elimu fupi inayohusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.